Ni kweli tunakwenda kucheza mechi yetu ya mwisho kesho kwenye hatua makundi. Ni mechi ambayo pia kwa bahati ikiwa mbaya ni mechi ya mwisho wa mashindano. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kucheza mchezo mwingine kwenye hatua robo finali, na ili tuweze kufika kule maana yake ni lazima tuweze kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Ghana. Wachezaji wako vizuri, kila kitu kiko vizuri. Tunasubiri muda ufike kwa ajili ya mchezo. Nafasi nimepata kupitia kuangalia marudio ya mechi ambazo wamecheza. Tumeona mechi ya kwanza wakicheza na Afrika Kusini na tumeona mechi nyingine wakicheza na Mali. Kwa hiyo tumepata ABC ya namna gani wanacheza, lakini kikubwa sisi tunajiandaa kwenye upande wetu, kwenye ubora ambao sisi tuko nao, na naamini kwamba tukicheza kwenye ubora wetu tutapata matokeo mazuri. Tumekuwa na hesabu nyingi tangu tumekuja hapa, namna gani tunaweza kupita au kupenya kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunafahamu njia ambazo tumezipanga kupita, na kwa bahati nzuri naweza kusema hesabu zetu zimekaa vizuri mpaka hivi sasa, na penginepo mara baada ya michezo ya mwisho ya leo hesabu zinaweza kukaa vizuri zaidi, kwa sababu pia tunaangalia hivi sasa tukishinda mchezo wetu moja kwa moja tunakwenda, lakini kuna matokeo yakitokea jioni, hata sare inaweza kutupeleka sisi kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo yote kwa yote tumejiandaa kushinda mchezo. Hayo ya kufikiria sare ni mawazo dhaifu. Lakini kikubwa ni kwamba hatuwezi kufika hatua inayofuata bila kufanya vizuri, na haipendezi pia kwenda hatua nyingine kwa kufanya vibaya. Kwa hiyo tungetamani sisi kushinda mchezo wa leo wa kesho na tupate alama 4 ambazo tunaamini kabisa kwamba zitatupeleka kwenye hatua inayofuata.
Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana wa kwetu. Sisi kama wachezaji tunalijua hilo, mwalimu ametuambia, lakini pia sisi kama wachezaji tunaongea kuhusu hilo. Maandalizi ni mazuri, tumejiandaa vizuri. Tunaenda kumalizia maandalizi ya mwisho leo. Kilichobaki kwetu sisi ni kusikiliza maelekezo ya mwalimu, atatuambia nini kwenda kwa ajili ya mchezo wa kesho. Watuombee dua, watuombee dua, watuombee dua sana, na tunahakikisha sisi hapa hatutawaangusha. Nitaambiwa wapambane, ndio neno la mwisho.